Huu wa leo. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Na tukianza na taarifa kuu leo hii ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameelekeza cheche za maneno kwa Naibu Rais William Ruto akimtaka ajiuzulu iwapo hatoshirikiana na yeye kusuluhisha tatizo la gharama ya juu ya maisha. Rais Kenyatta akizungumza alipoongoza hafla yake ya mwisho kama rais ya sikukuu ya wafanyikazi katika uwanja wa Nyayo, amemshutumu Ruto kwa kutelekeza majukumu yake kama msaidizi wa rais. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Hafla ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi, siasa zilinoga, utata uliopo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ukiwekwa bayana kwa mara nyingine. Rais Kenyatta akimshutumu Ruto kuchochea wananchi dhidi yake kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni, mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii,
Naibu Rais William Ruto mapema mwezi huu aliushtumu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu jinsi ulivyoshughulikia uhaba wa mafuta uliotishia kulemaza uchumi wa nchi.
Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other.
badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe huko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Hata hivyo, Naibu Rais William Ruto kwenye mtandao wa Twitter alimjibu Rais Kenyatta akisema kuwa wale ambao rais aliwatwika majukumu ya naibu rais wamemfeli. Wakati huo Rais Kenyatta amempigia debe Raila Odinga katika azma yake ya kumrithi pindi tu atakapoondoka mamlakani mwezi Agosti.
Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia.
Support your Azimio aspiring candidates without fear of favor. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Rais akiashiria kuwa kuna uwezekano wa kuibua tena mchakato wa marekebisho ya katiba baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee. Uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti, na mimi nikasema sina vita na mtu. Mtaamua hiyo kwa mtaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje?
Naibu Rais William Ruto pamoja na wandani wake wakiwemo maspika wa mabunge yote mawili hawakuhudhuria sherehe hiyo, sawia na mgombea wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Jeff Kirui, KTN News.
Na wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza nao wamejitokeza kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kumlaumu naibu wake William Ruto kutokana na changamoto za kiuchumi zinazokabili taifa. Wanasiasa